Hi, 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 Team Eastern TV, Team Eastern TV, how are you? Ni? Najua pia hapa kwangu niko na Team Eastern TV na mimi pia ni mpenzi mtazamaji, Mama Analyzer wa ma YouTuber ambao mimi anapenda kuwatch. So, Mama Analyzer wenyu amefikia Eastern TV. And this time there is one thing I can say about DCI Godfrey. Oh my goodness. DCI Godfrey, I can say you are finished kumalo. Hey. And anaitwa nani huyu mwingine? Anaitwa DCI Frank. I think ni DCI Godfrey na Frank. These people been working so amazing. And I'm telling you, you people are amazing, fantastic, phantasmagorious. Eh? Like, I have watched all those program today and Kachura kweli ni kachura tu, yani kafrog. Kachura ni kafrog tu. Eh? Kachura amewasunguza, amewasunguza. And there is something that made me to love, to love yesterday. Is it to love and laugh? La, laugh. Yeah, kucheka. Wacha tuseme kucheka. Sisi si wasungu. Yani kuna kitu ilinifanya nicheke sana. Niliangalia pale hivyo. Kachura, huyu kafrog, ako na ujanja mwingi sana. Huyu anajua mambo mengi kuliko anything. And nani yani wamemuacha, wengine wamefinishiwa kumaro just like that. Yeye yeah, amewachwa kwa sababu wanaona hata kama ako na kichwa ngumu anajua information nyingi, lakini wale wanafinishiwa kumaro ni wale tu, yani wako pale tu, yao kazi yao ni kuchunga. He, naye huyu DCI Godfrey, oh my goodness. We huyu ukisikia tu wakati tu amesema ghasia, usikie tu amesema ghasia jangiri, utasikia tena mlio unafuatilia twa. He, mpaka unasema, yani ukisikia tu jina tu Godfrey tu akisema ghasia jangiri tu, unasikia tu mlio tena ndio unafuatilia. Alafu naye huyu nani anaitwa nani huyu nani? Samaritan. Wacha tu kwanza nikuchambe kidogo. Samaritan, you are amazing. Juu wewe ndio umefanya hata kina Godfrey wakuja wakusaidie pale. Actually, you are amazing and you've been doing a very good job. You know, I followed you for a long time. For a long time, long time, long time. Hata ulikuwa hujafikisha 100,000. And you are doing, leo nasikia kichwa inaniuma kidogo. Nasikia yani sijui ni kuchoka sana. Nasikia kichwa inaniuma, macho inaniuma. But msijali, mnaona hata tumacho twangu vile tunakaa. Tumacho twangu tunakaa kama twa Mchina, tunakaa kama twa tumacho twa Mchina mwenyewe tudogo, si tukubwa, but I thank God for that. Anyway, that is not a story for today. Ukiangalia nani, anaitwa nani, Eastern TV Samaritan. Samaritan, you are doing good job, lakini kichwa yako pia ni ngumu. Sasa umepata watu wa kukusaidia and then wewe mwenyewe tena unaanza tena kunini kuwafuata. Wakifinish kumaro mtu unaenda kusema guy mumeua. Mumeua. Sasa tutapata information aje? Tutapata information aje? Sasa wewe umeenda kusaidiwa na hawa watu ni watu wa serikali. They know their job. Let them do their job. Juu naye Godfrey yeye anashika tu mtu, anamshika tu hivi, kuja hapa, kuja hapa na mimi. Kuja hapa. Hata amwambie anampeleka wapi, amuulize hata maswali mengi, maanake hana haja na yeye. Ana haja na Kachura aende akimuonyesha nini manini yao. We kuja hapa, kuja hapa, anampeleka na hapo hivyo. Anamwambia mnafanya kazi na nani? Oto, hata hapewi time ya kuongea. Guy. Kufinish kumaro, naye Samaritan na tumiguu twake doa, doa, anaenda kuchungulia. Anaenda kuchungulia. Anapata nini mtu amelala pale. Yani DCI Godfrey, mimi nimekujua for a long time vile umefanya na Samaritan. I think it's almost 1 year, not 1 year yet, but it's almost 1 year. And I am so mesmerized like how umekuwa juu. Hapo mbeleni ulikuwa unapembeleza hao macriminal, nakumbukaga kulikuwa na hao wengine ambao walikuwa pia wamebari watu wengi kule, walikuwa wanaziaga sijui ni kama nyama wanaenda kuwaweka wapi.
Sasa hii naye ni yani makezi nyingi, yani mimi mpaka nashangaa tuko wapi, tuko nchi gani, hii ni nchi ya wapi ambayo tuko. Even me I don't understand. If you ask me I really don't know, cause sijajua by the way tuko nchi gani ama tuko wapi, but ninaona yani ni kama drama, ni kama video, because I don't understand kama tuko bado Kenya ama tuko wapi, kwa sababu ukiangalia kila channel hawa wana YouTuber through sanitization wanapatana na hawa majangili ambao wanachinja watoto. Kachura mwenyewe anasema yeye anachinjaga, amechinja wengi hata hawezi akahesabu. Umeona mpaka pale hivyo kwa Senior David, yule kijana ameshikwa na AK47 na yeye amesema ameua wengi hata hawezi wakahesabika. Now you can understand, hawa watu they are possessed. They are not on their mind, they don't know what they are doing. Actually, saa zingine naweza nikasema, najua uko na mtoto pale nje. Hata mi niko na mtoto and we love our sons and daughters so much. And ile tu imebakia sisi ni tuwaombee. Tunawaombea tu, tunasema God awakumbuke, kwa sababu unaona mtu akienda pale nje akutane na hii nao watu wampossess na hizo mavitu zao. Si unaona mtoto atapotea hata kama alikuwa mzuri, anaanza kufanya madhambi na hawe hujui, anza kufanya mambo baya mpaka ya kuua. Na kwenye hakujai kuwa na mtu yeyote anaua. Mtu kama Champe na kina Elvis. Elvis alikuwa ni mtu ambaye ameokoka sana, mtu ambaye mcha Mungu. Champe pia alikuwa ni mtu tu kama security, anachapa watu pale hivyo, lakini sijaisikia akiua. But you see now wamepewa hizo mavitu mpaka wamekuwa yani watu ambao hawajielewi kabisa. Unaona? So now that is also another problem. So mimi kitu ninaweza nikasema tunaombea watoto wetu always and always. Hata kama ni wadogo wakubwa, wakitoka tunawaombea na wakirudi tunawaombea, cause that is the nature and that is all we have to do, because sisi wote ni watoto wa Mungu. Na hawa watu hata wenye yani nimeona tu wakishutua, saa zingine naona it's okay, but tena saa zingine naona sijui kama wangepewa cha zingine ya kulive maybe wange change. Juu mtu kama Kachura I think yale ameona, either atachange aombewe aweze kuchange ama apelekwe rehabilitation. Manake kwa ile hali Kachura ako amefuta hizo mabangi, amefuta hizo vitu na ile damu ya kuua iko ndani yake. So huyu kuchange inaweza kuwa very difficult, very difficult sana. Inaweza kuwa very difficult sana uone ati mtu ana change tu just suddenly. So kila kitu tu ni mbele ya Mungu, tunaomba Mungu anaweza kutenda na anaweza yani kukumbuka watoto wetu. But here in this video I will say DCI Godfrey and Frank, you people are doing an amazing job. Na wewe Samaritan, wape good time, wasikize, maanake wamekuja kukusaidia, unafanya very amazing job. Wanakuja kukusaidia na vile wanakuja kukusaidia, I know everything kwa God inawezekana. Na Mungu tena alikuletea mtu anaitwa Godfrey, Godfrey. So you are blessed by God. So wacha tuseme kila kitu itakuwa salama, because kwa Mungu hakuna makosa na hakuna kazi ya Mungu inakuwaga na makosa. Wakati mwingine chochote hata kikukufanyikia maishani, wacha tujifunze kushukuru Mungu. Maanake hatujui kwa nini hilo jambo limefanyika. Kuna mambo ingine inafanyika kwa mapenzi ya Mungu. Either Mungu anakuhepesha katika hatari, ama kuna nini, kuna jambo ambalo lilikuwa lifanyike just suddenly ama so soon, lakini Mungu na yeye anakuhepesha hapo. I told you guys, I'm a spiritual woman and I love how God also speak and how he uses me. I love that and I'm proud that God uses me in his own way. So ninaweza nikasema God is so good all the time. Kwa hivyo hao watu ambao wanafanya hii mission, tuendelee kuwaombea na tuendelee kusema Mungu ndio Mungu wetu na Mungu ndio Mungu wao. God bless you na mkuwe na usiku mwema na walombo tof.